Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Kings Media, tafadhali tunakuomba ubonyeze maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya notification. Hapo tayari utakuwa umeshaweza kujiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa haupitwi tena na habari moto moto za michezo pindi pale zitakapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili usiendelee kupitwa na habari moto moto za michezo endapo tu pale zitakapokuwa zikitokea. Bwana, moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo na kusogezea mezani muda huu zikitoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunafahamu klabu ya soka ya Simba hapo jana kwenye majira ya saa 3 kamili za usiku waliweza kumtambulisha mchezaji wao mpya ambaye anafahamika kwa jina la Rushine kutokea pale nchini South Africa, ambaye alikuwa akiitumikia timu ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyu akiwa uwanjani anacheza nafasi ya beki wa kati, yani beki namba 4, na amekuja kuirithi mikoba ya Che Fondoh Malone almaarufu kama Ukuta wa Yeriko, ambaye siku ya hii leo ameweza kupewa thank you na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ifahamike beki huyu msimu huu wa mwaka 2024 2025 ameweza kuibuka beki bora kutokea pale nchini South Africa akiwa na timu yake ya Mamelodi Sundowns. Ameweza kuichezea michezo takribani 20, na kati ya michezo 20 aloweza kucheza ameweza kufunga mabao takribani 6. Kwa beki ni mabao mengi sana ambayo aloweza kuyafunga, lakini pia ameweza kutoa asisti ya magoli takriban 10. Beki huyu amekuwa na historia kubwa kutokea pale nchini South Africa. Watu wa pale nchini South Africa wanamtambua sana mchezaji huyu, na tunafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba kupitia kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii waliweza kusema ya kwamba wataanza kuwatambulisha wachezaji wote ambao wameweza kumwaga wino kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hivi sasa ndipo wameanza kufanya usajili, na tayari klabu ya soka ya Simba ilishaweza kukamilisha usajili wa wachezaji takribani 12, na kilichoweza kubakia kwa hivi sasa ni kwenda tu kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa tunafahamu alfajiri ya kuamkia siku ya leo kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimeweza kusafiri rasmi kutoka nchini Tanzania na kwenda kuweka kambi pale nchini Misri, ambapo wataweza kukaa takriban siku 22 wakijiandaa na msimu mpya, yani pre-season. Klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa wanakuambia ya kwamba wanataka kutengeneza kikosi kilicho bora, wanataka kutengeneza kikosi imara ambacho kitaweza kushindana kwenye michuano ya ndani, lakini pia kitaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Klabu ya soka ya Simba Sports Club tayari imeweza kuanza safari yao siku ya hii leo kuelekea pale nchini Misri. Klabu ya soka ya Simba kipindi inaondoka hapa nchini Tanzania, kuna kamera ambazo zimeweza kuwanasa baadhi ya wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Simba ambao bado hawajaweza kutambulishwa, akiwemo Jonathan Sowah, naye pia ameweza kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, wameweza kusafiri kuelekea pale nchini Misri kujiandaa na msimu mpya, yani pre-season. Jonathan Sowah ambaye mpaka hivi sasa bado hajaweza kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ameweza kufunga mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Simba, naye pia yuko njiani akielekea pale nchini Misri na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ni Feisal Salum Abdallah Almaarufu kama Feitoto. Feisal Salum Abdallah ni miongoni mwa wachezaji bora na tayari alishaweza kukamilisha mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Feisal Salum Abdallah ameweza kuungana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutoka nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Misri. Kama unavyoona kwenye picha, Feisal Salum Abdallah akiwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakielekea pale nchini Misri. Feisal Salum Abdallah bado tu hajaweza kutambulishwa, lakini kila kitu kilishaweza kukamilika, na Feisal Salum Abdallah anakwambia ya kwamba ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuitumikia klabu ya soka ya Simba na hatimaye ndoto yake imeweza kutimia kwa asilimia 100. Yapi maoni yako kumuona Feisal Salum Abdallah ameungana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea pale nchini Misri? Niandikie hapo hivi chini kwenye upande wa comment, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya notification.